Cha Magole Hamisi Musa anadaiwa kuruhusu baadhi ya wananchi kuendelea na ujenzi wa makazi katika eneo la shule. Yaani hili ni eneo la shule lakini unauziwa, na hilo ni eneo la shule ya sekondari Magole, licha ya viongozi kuzuia wananchi kuendeleza ujenzi. Unanunuaje eneo la shule? Kutoka Kilosa, mwanahabari wetu akiwa na taarifa hiyo, Edna Fidelis.
Akizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Kilosa juu ya uuzwaji wa eneo hilo la shule ya sekondari Magore, eneo ambalo baadhi ya walouziwa wameanza ujenzi wa makazi, huku viongozi wastaafu wa eneo hilo wamesema viongozi hao wameuziwa maeneo hayo licha ya kutambua kuwa ni mali ya shule.
Kuna kiwanja sekondari huko hicho kinagomba mpaka kesho kutwa. Chama kinamwambia mpe stop order, lakini anaruhusu jenga. Uchungu tunao mkubwa sana bwana mkubwa, tunao uchungu mkubwa. Wote na tatizo letu hili, hili tatizo kubwa.
Nani aliyekuuzia? Kaniambia kaniuzia Hamisi Saleh Kondo ambaye ni mwenyekiti aliyepita badala yangu. Ah, ndo alikuuzia hapa eh. Mbona kakuuzia kitu ambacho anakijua? Tukamuita tukakutana sasa watatu, mimi Sabri na huyu. Kukutana nikamwambia bwana, ehe.
Ndio huyo ndio Hamisi Kondo.
Ehe, ndo Hamisi Saleh Kondo. Nikamwambia mbona huyu Sabri anasema pale, akasema mwenyekiti, pale mimi ni eneo langu. Lile ni eneo langu ambalo la kwangu mwenyewe binafsi. Naomba wewe idhinisha mauzo.
Kutokana na hali hiyo, mwenyekiti wa kitongoji cha Zizini Hamisi Kondo, ambaye ni mmoja wa walalamikiwa, amekiri kufanya kosa hilo, huku mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka akishangazwa na hatua ambayo imechukuliwa kati hana mamlaka ya kuuza maeneo hayo.
Cha kwanza alipewa stop order asiendelee na kujenga. Cha pili akatushtaki sisi kwenye chama, tukafika mimi mwenyekiti na wajumbe wote waliitwa halmashauri. Ni kweli kama makosa liniangukia mimi binadamu,
Amepata wapi ya mamlaka? Au sikuambia mzee ya maneno? Kiri, niliwaambia sikuambia maneno. Kwa nini siku zote hizo ulipoona umeshafanya makosa, kwa nini usirudi kuja kusawazisha kosa lako?
Mimi nilirudi kusawazisha, ndo kama hivyo sasa. Mimi nitafanya katibu.
Wewe mwenyekiti, kwa nini unatoa maamuzi wewe kama wewe tu pasi na kushirikisha? Lakini hii timu yako ilishakuja na mtendaji anasema kwamba yeye hana tatizo, liko kwa mwenyekiti, na ukisikiliza maelezo ya hapa mwenyekiti, huna namna ya kujitetea, una shida.
Na hapa mwenyekiti wa kijiji cha Magore Hamis Musa, wakati wa kujitetea kwa mkuu wa wilaya ya Kilosa, hakuridhishwa na maelekezo yake, ndipo akalazimika kutoa maagizo ya kuchunguzwa kwa mwenyekiti wa kijiji cha Magore.
Mtu alikuja ofisini alisema tumsimamishe huu ujenzi hapa akiwa kashaanza. Mwenyekiti huyo alikuja ofisini, nilikuwa na mtendaji alijaribu, tukamsimamisha huyu hapa na karatasi tulimpa. Sawa, ngoja sasa hivi nihadisie mpate confidence, kwa sababu mnavyotaka nyinyi hao wanavyosema hivyo wanaongea tofauti.
Acha tukuchunguze kwa kuanzia na tuhuma hii na hizo nyingine zilizoorodheshwa zote, tunakwenda kuzichunguza ili tutende haki.
Sawa.
Hatuko hapa kumuonea mtu, tuko hapa kusimamia haki. Kila mmoja atapata anachostahili.
Sawa.
Vyombo vinavyohusika viko hapa. Mwenyekiti, tutakuchunguza, tutakupekua ili kupata ukweli wa haya ambayo tumeanza hapa na haya ambayo wananchi wanalalamika.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro wilayani Kilosa, mimi ni Edna Fidelis wa EATV.
Naam, hatari ya kuuziwa eneo la shule. Unaweza ukawa umealikwa kama mgeni, alafu kila saa unasikia sema.